Hii maisha ambayo iko mimi niende nipigie Ruto ati kwa sababu Raila ameenda AU. Yaani mimi nitakuwa useless kiwango gani? Nijipige kichwa mimi, nipigie Ruto kura mimi, nijipige, nijitafutie hii kichwa, nijue kama iko sawa na niende hospitali, niende nivotie Ruto, niende nimvotie, nitakuwa mjinga mimi.
Mwanaharakati Nuru Okanga, Omosh Wanawa pamoja na mwanasiasa George Wajackoyah walikamatwa juzi katika hospitali kuu ya Kenyatta ambapo walikuwa wameenda kuthibitisha kama SHA inafanya kazi kama ilivyosemwa na serikali. Wakiwa katika hospitali hiyo walikamatwa na maafisa wa usalama na kuhojiwa kwa muda. Walipokuwa wakishikiliwa walielezwa kuwa walikuwa wakisumbua serikali, labda kila mara kupiga kelele na kuipinga serikali na kupinga miradi ya serikali. Lakini baada ya kumaliza labda mahojiano hayo kwa muda mfupi, wawili hawa ama watatu hawa walikamatwa, lakini waliachiliwa baadaye usiku wa manane, mahali ambapo hawakuwa wanajua ama bila masharti yoyote maalum. Hata hivyo, baada ya kuachiliwa walijitahidi kupata watu wa media na kutoa taarifa kidogo kuhusiana na kushikwa kwao. Hili ili kufanya watu wengi kuwa na maswali na muktadha wa hali hiyo. Nuru Okanga alifunguka na kusema kwamba maafisa waliwashika walikuwa wanauliza ni kwa nini wanajihusisha na mambo ya kusumbua serikali, lakini walilalamikia kwa kuwa wao ni wajasumbua serikali na kwamba wangeweza kutulia na kuacha kuleta changamoto kwa serikali. Hivi maafisa walikuwa wanauliza hivyo kama itakuwa kwa vyema waje kupewa labda serikalini kazi na waache kusumbua serikali. Lakini kwake Nuru Okanga alisema kwamba haoni kama ni kosa kuuliza maswali kuhusu jinsi serikali inavyotekeleza majukumu yake hasa kwa kufikia wananchi kwa huduma bora. Aliendelea kusema kuwa yeye hana shida na kazi ya serikali na tena haitaki, lakini alisisitiza kuwa kazi hiyo inapaswa kutekelezwa kwa ufanisi na kwa manufaa ya Wakenya wote. Aliweka wazi kuwa atapigania haki za wananchi hata kama itahitaji kuwa tayari kufa kwa ajili ya hilo. Kwa upande mwingine aliongeza kuwa yeye na wenzake wataendelea kuwa na msimamo imara wa kuhoji na kuhakikisha kwamba serikali inatimiza wajibu wake. Aliwataka wananchi kuwa na ujasiri wa kudai haki zao, kwani haki ya kila mtu ni muhimu na hakuna yeyote anayeweza kukandamiza juhudi za kupigania haki hizo. Kauli ya Nuru Okanga ilijikita katika kupigana ama kupinga hali ya kutokuwepo uwajibikaji kwa serikali na kuonyesha kuwa wanasiasa na wanaharakati wanahitaji kuwa na sauti ili kuchochea mabadiliko bora kwa jamii. Ni mwisho wa habari hizi, ila usiende mbali, maanake tunazidi kufuatilia na iwapo tutapata geni tutakuwa tukikujuza. Jina langu ni Ken na cha muhimu ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.